Yes, what's up my people? I know you're doing better. Inakuwaje bwana, asubuhi ya leo umeionaje bwana? Kama umeamka poa na uko fresh na umeamka salama, basi mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umeweza kuiona siku ya leo na unaendelea kuvuta pumzi ambayo hatuilipii. Yes, kama kawaida mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ni Lokoma TV. Niko hapa mbele yako kupitia Lokoma Trending, yani kupa story zote ambazo zina happen duniani kote, yani worldwide. Yes, moja kwa moja tunaanzia nchini Tanzania bwana, nakutana na Ali Kiba. Ali Kiba kama unavyojua, jana ulikuwa ni usiku wake, yani usiku wa mfalme. Jana alikuwa anafanya launch ya albamu yake. Jana kulikuwa kuna listen party, umeona bwana, wasanii kibao walioalika kupitia akaunti yake ya Ali Kiba officially na akaunti ya Kings Music, wasanii wengi sana aliwaalika. Lakini kilichogusa hisia za watu wengi ni kwamba kama tunavyojua Ali Kiba ni msanii ambaye ana maisha ya kipekee yake, na wengi sana especially mashabiki wake huzania kwamba Ali Kiba hana mahusiano mazuri na baadhi ya wasanii. Sasa cha ajabu jana tumekuja kuona wasanii ambao hata ambao wanazaniwa kwamba hawana maelewano mazuri na Ali Kiba. Hii ilikuwa ni poa sana bwana. Msanii kama Shilole alikuwepo, Rich Mavoko, umeona bwana, msanii kama tena Mavoko alipiga na dua kabisa pale ujue. Umeona bwana, mtu kama Jux, yani ni wasanii ambao huwaga tuwaoni karibu karibu sana na Ommy Dimpoz ambaye watu walizania labda wamegombana na Alikiba, watu jana walizodoka. Wote walikuwepo jana katika party ya Alikiba na mambo yali happen kinoma noma, ilikuwa shangwe balaa, watu walifurahi sana. Wasanii kama Nandy, hata watangazaji wa kituo cha Wasafi, hapa namuongelea Amigel, Lil Ommy, umeona bwana, watangazaji wengine kama akina Millard Ayo, Adam Mchomvu, umeona bwana, B Dozen, B Twanga la Twizy, Johnny Joe bwana, watu kibao bwana walikuwepo jana kufurahia na kusikiliza muziki mzuri kutoka kwa Ali Kiba, na track zilikuwa poa sana. Niseme kweli kwamba mimi nimepata time ya kusikiliza kidogo hii album bwana, ni ngoma ni kali kwa mpaka nilipofikia, tangu nimesikiliza mpaka nilipofikia, ngoma ni kali bwana. Big up sana kwa Ali Kiba na album inaitwa Only One King. Ni ngoma zinafanya vizuri sana, hatujui ujio gani tena atakuja nao baada ya hapo. Lakini kitu kingine ambacho nimekipenda, especially mimi nimekipenda, lakini pia inawezekana wasiotakia mema mziki wa Tanzania hawajakipenda bwana. Hii baada ya Harmonize leo kaposti posti ambayo ametoa shout out kwa Alikiba na kumpongeza kwamba album kali. Ameposti posti ya cover ya Alikiba na kuandika big tunes. Ukiingia kwenye Insta story ya Harmonize utaikuta hiyo kitu bwana, imekaa poa na kizazi sana. Lakini ya mwisho ya kumalizia ni kwamba usiku ulikuwa ni furaha, lakini sasa leo asubuhi kupitia akaunti ya mke wa Alikiba, jana tukumuona, though mama yake alikuwepo na ndugu zake wakina Zabibu, wakina Abdu na timu nzima ya Kings Music walikuwepo, lakini mke wa Alikiba hatukumuona. So swala kwa sababu ninajua mwanamke wake au mama mtoto wake au mke wake anaishi nchini Kenya, Mombasa, right? So ni moja kwa moja hata asipokuwepo tunajua kwamba hayupo nchini Tanzania. Lakini sasa kilichoibua maswali ni baada aliyoposti mke wa Alikiba. Inasomeka hivi, someday everything will make sense, the truth will prevail. Until that day comes, enjoy the nonsense. Umeona bwana, akiwa anamaanisha kwamba siku moja kila kitu kitaleta maana, umeona, na ukweli, umeona, utajidhihirisha, umeona, mpaka hiyo siku itakayokuja, enjoy upuuzi. Sasa hapa hatujui anamwambia nani au ujumbe kautuma kwa nani, lakini tetesi tetesi za wambea wa mjini wa Instagram na wapi wanakuambia kwamba wawili hawa hawako vizuri, yani familia hii haiko vizuri, na kinachosemekana kwamba why, kwa nini wawili hawa hawako vizuri ni kwamba eti Amina hataki familia ya Alikiba iko pale nyumbani. Mimi sina ukweli au sina ninachojua, sijui kama ni kweli iko hivyo au ni vipi. Mimi ninachoelewa labda ni matatizo yao ya kifamilia au wawili hao wako poa, kwa sababu kama ninavyojua Alikiba kuna time alikuwa Kenya. Alipokuwa Kenya alikuwa na hangout na mtoto wake, though mwanamke wake hatukumuona naye, lakini alikuwa Bennett sana na mwanawe kufanya shopping nini, kwenda somewhere kula hapa na pale, story, kuzunguka, ku hang out nini.
Hivyo so mambo ya kifamilia hayo sisi hatuwezi kuyaingilia, lakini kinachomata kwamba mwanamke huyu for now ni mke wa star mkubwa, so chochote ambacho anakifanya ujue kitaleta impact katika jamii. That's why watu wanapitia pitia nini, wanachungulia chungulia. Yes, na hayo ndio ambao nimekuandalia siku ya leo katika Lokoma Trend. Mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa ni Lokoma TV, lakini usisahau pia behind the camera yuko Omar Jadu ndo ambaye anasababisha michongo yote hii kwenda hewani, na Instagram tunapatikana kama Lokoma TV 2021. Vile vile katika channel yetu ya YouTube unapatikana kama Lokoma TV. Usisahau kusubscribe na kufollow akaunti zetu zote ili uwe wa kwanza kupata details zote, na nikuendelee tu kukupa update ambazo zinaendelea kupitia Empire Lokoma kwamba episode za waigizaji ambao walifanya auditions zinaendelea kutumwa na kupostiwa. So wewe kama ni msanii au unaitakia mema sanaa ya Bongo, unachotakiwa ni kusubscribe ile channel yetu na kuendelea kuangalia ambayo yanajiri na kuangalia vipaji ambavyo vilipatikana kupitia audition ile pale. Until next time, mimi ni Skyla Mlaki. Ciao.